Ahlan wa sahlan, hali gani mtazamaji wa Star TV, karibu. Hii ni Star TV. Jina langu ni Alhabib Abdullah Uthman Feruzi. Unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Na mtazamaji, tuanze na habari za kitaifa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema tamasha la Kizimkazi limekuwa ni kiungo cha kuimarisha mshikamano na kufunga fursa katika kuimarisha ustawi wa jamii. Taarifa zaidi na Abdullah Pando.
Akihutubia wakati akifunga tamasha la 10 la Kizimkazi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amebainisha mafanikio yaliyopatikaniwa kupitia tamasha la Kizimkazi.
Tamasha la Kizimkazi ni sehemu muhimu ya safari ya maendeleo na ustawi wa wananchi wa wilaya ya Kusini, maeneo ya jirani na Zanzibar kwa ujumla. Kila mwaka linapofanyika linaacha alama na kuwa na tunaweka mawe ya msingi ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa mwaka jana 2025, kutokana na shughuli za uchaguzi hatukuweza kufanya tamasha hili, lakini mwaka huu tunashukuru Mungu imewezekana na limefana sana.
Akimkaribisha mgeni rasmi Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema tamasha la Kizimkazi lina mchango mkubwa katika kulinda, kuhifadhi na kudumisha mila, silka na utamaduni wa Zanzibar, akiahidi kulinda miradi yote ya maendeleo iliyoanzishwa kupitia tamasha hilo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha miradi yote iliyozinduliwa na ile itakayojengwa baadaye inatunzwa na kuendelezwa ipasavyo kwa maendeleo na ustawi wa wananchi. Natoa wito kwa wananchi kuhakikisha miundombinu inayojengwa inatumika na kutunzwa vizuri ili iweze kudumu na kutumika kwa muda mrefu kama ilivyokusudiwa.
Mwenyekiti wa tamasha la Kizimkazi Mahfuzi Saidi Omar ameshukuru wote waliochangia katika kulifanikisha tamasha hilo.
Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya tamasha nikupongeze sana wewe binafsi pamoja na wote ambao bila shaka huu wamehudhuria na kuchangia kwa michango yao, wahisani wetu wa leo, wafadhili mbalimbali, basi tunawaambia asante sana.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Hamida Musa amesema miaka 10 ya uwepo wa tamasha la Kizimkazi umesaidia kupunguza hali ya umasikini uliokuwepo mkoani humo.
Ipo miradi mingi mikubwa ambayo serikali imewekeza ndani ya mkoa wetu na sasa tunaona mabadiliko makubwa takriban katika sekta zote. Mheshimiwa, kupitia tamasha hili la Kizimkazi ipo miradi mingi ambayo imetekelezwa katika matamasha yaliyopita.
Tamasha hilo limemalizika kwa burudani mbalimbali za kiasili na nyinginezo zilizoongozwa na ngoma maarufu ya kijadi ya Kizimkazi Shomo.
Watoto ng'ombe.
Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amewataka wakulima kutoa ushirikiano kwa mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA pindi wanapobaini mbolea walizonunua hazina ubora ili waweze kusaidiwa. Adam Lahumu ana taarifa hii.
Mtaka ametoa wito huo alipotembelea banda la TFRA katika maonesho yanayoendelea katika viwanja vya Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar. Amesema mbolea nyingi zisizokidhi viwango huingizwa na wafanyabiashara kupitia njia za panya na hivyo zinakuwa hazijapitia hatua za udhibiti unaofanywa na mamlaka yenye dhamana ya mbolea.
Wakati huu ambao hakuna mvua, maana mbolea ziende kwa wakulima. Mbolea zisije wakati mvua zinanyesha, miundombinu imeharibika zikashindwa kufika kwa wananchi. Lakini cha pili ni namna ambavyo tunadhibiti mbolea feki, ambao sasa mbolea zinaenda kwa wakulima feki, inalaumiwa TFRA, kumbe watu wameingiza mbolea kwa njia za panya. Kwa hapo ni wajibu wa wananchi wenyewe kutoa ule ushirikiano kwamba nimenunua kwenye duka hili mbolea ambayo imechanganywa na mchanga, imechanganywa na chumvi, ili mamlaka ya udhibiti iweze kuchukua hatua. Lakini leo kwenye mikoa mingi kwa Tanzania swala matumizi ya mbolea sio kazi kubwa, kwa sababu tayari impact ya kutumia mbolea imeshaonekana. Mkulima wa viazi mbegu kama Sangita, before ya matumizi ya mbolea analima heka moja anapata gunia 35 40. Anakuja kwenye matumizi ya mbolea anavuna gunia 90, 150 mpaka 205. Kwa faida ya mbolea haihitaji kampeni kwenye mikoa ile.
Aidha, amewataka wakulima kuzingatia matumizi ya mbolea kwani huongeza tija katika uzalishaji ukilinganisha na mkulima ambaye hajazingatia matumizi sahihi ya mbolea kwenye kilimo.
Kama alikuwa analima eka 10 apata gunia 80, maana yake ni kwamba anaona kwamba mbolea ina faida kwa sababu amewekeza, ameona return. Sisi wenyewe kama Watanzania tunaona kwenye ubabaishaji. Yani leo huna sababu ya kufanya biashara ya kumuuzia mtu mbolea fake. Watu wameanza kutoka kwenye matumizi ya simu fake. Yani mambo ya kwenda dukani unatafuta spare ya gari ya kuuza fake original, tumeshatoka huko.
Afisa udhibiti ubora kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA Azizi Mtambo amesema mamlaka hiyo imetumia tamasha la Kizimkazi kutoa elimu kuhusu matumizi sahihi ya mbolea, huku baadhi ya wadau washiriki wa tamasha hilo wakibainisha namna lilivyowasaidia kukutana na wadau.
Kubwa zaidi ni kumwelewesha mdau yoyote yule jinsi ya kutumia mbolea kiusahihi. Sasa tunaposema Kizimkazi tumekuja kufanya kazi, tumeambatana na wadau wetu.
Tunakutana na wadau tofauti tofauti kwa ajili ya kuzielewa mbolea zetu na kujua tunapatikana wapi.
Bila kupinda, kwa kusema kweli tu hatuna namna yote, inabidi tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa analienzi hili tamasha katika ile eneo la Zanzibar, limekuwa lina tija kubwa sana kwa upande wetu.
Adam Ruhomwa, Star TV.
Mkuu wa wilaya Muheza Ayubu Sebabili amewataka wakazi wa eneo hilo na wadau wa maji kutoa ushirikiano kwa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA katika mchakato wa maboresho ya bei za huduma maji safi, akisisitiza umuhimu wa kuhakikisha huduma hiyo inaendelea kutolewa kwa ufanisi. Taarifa zaidi na Queen Yusuf.
Ni mkutano uliowakutanisha wadau wa maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA pamoja na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Lengo ni kujadili mchakato wa bei mpya za ulipaji wa huduma za maji safi ambazo hazijafanyiwa maboresho tangu mwaka 2017.
Uwepo wa EWURA siku ya leo na uwepo wa Tanga UWASA na uwepo wetu sisi leo kujadili hizi bei za maji ni takwa la kisheria. Mimi niseme kwamba hii ni fursa muhimu, tunatakiwa tutoe maoni yetu.
Mchakato huo pia umehusisha Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA ambayo ina jukumu la kusimamia na kudhibiti bei za huduma za maji, ambapo mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa EWURA George Muhina amesema lengo ni kuhakikisha maboresho ya bei yanaendana na gharama za utoaji wa huduma.
Na baada ya kusikiliza jamii na kupata maoni mbalimbali, tena management tunafanya uchambuzi na tunasema maamuzi ya EWURA ni kama maamuzi ya Mahakama Kuu, na kama kuna mtu haridhiki, sisi sio wa mwisho. Kwa hiyo wananchi wa Muheza wakisema hizi bei za EWURA mmezipitisha, sisi hatuzitaki, bado mna uwezo wa kukata rufaa.
Wakazi wa wilaya hiyo walioshiriki katika kikao hicho wameomba maboresho ya miundombinu ya maji na huduma kutolewa kwa uhakika na kwa wakati, hususani kwa baadhi ya maeneo yenye changamoto ya upatikanaji wa maji kabla ya kuanza mchakato wa kuongeza bei ya huduma hiyo.
Ningewaomba Tanga UWASA, kuongezeka kwa bei ya maji sio tatizo, shilingi 60 sio tatizo, lakini niwaombe waboreshe tupate maji ili na sisi tuweze kutoa ile shilingi 60.
Tunalipaje hizi bei pendekezo hizi? Tunalipaje sawa na watu wanaopata maji masaa 24?
Hawa wananchi tatizo wanaona kama vile hapa mbona kama nafungwa fungwa, ndio maana kidogo wanakuwa wazito, lakini wangeona yale maendeleo ambayo tutayapata baadaye muda sio mrefu, kiukweli hili swala ni rahisi sana.
Na hapa mkurugenzi wa Tanga UWASA Mhandisi Geoffrey Hili amesema tayari wameanza kufanya maboresho katika maeneo mbalimbali ikiwemo miundombinu ya maji ili kuhakikisha maboresho ya huduma za bei yanaendana na ubora wa huduma inayotolewa.
Konsani ya wananchi kwamba tuwaboreshe pia huduma. Tuna uhakika kuanzia mwezi wa 10, mwezi wa 11, wa 12 tayari huduma zitakuwa zishaboresha sana.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Asante sana Queen Yusuf kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tuelekee mkoani Mara. Taasisi ya Grumeti Fund kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA wamezindua kongamano la vijana wa vikosi kazi vya kulinda tembo na wanyama wakali na waharibifu kutoka vijiji vinavyozunguka mapori ya akiba ya Grumeti na Ikorongo. Mwandishi wetu Sospeter Mabirika ana taarifa hii.
Akifungua kongamano la vikosi kazi vya kuzuia tembo kutoka vijiji vya Maliwanda na Mgeta kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Bunda, katibu tawala wa wilaya hiyo Salimu Mtelela amewataka wananchi kuwa mstari wa mbele kulinda mali asili za taifa.
Wenzetu wa Grumeti wanafanya kazi hii kimsingi sio kwa faida yao, lakini kwa faida ya taifa letu. Tukihifadhi wanyama hawa, maana yake ni kwamba watadumu kwa muda mrefu na serikali itaendelea kujipatia fedha kupitia utalii, fedha ambazo ndizo zinazosaidia kwenye kutoa huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa DC kuendelea kuhamasisha wananchi wote kuweka uhifadhi wa wanyama wetu kama ambavyo wenzetu wa Grumeti wanafanya.
Afisa mahusiano wa Grumeti Fund Asana Mtunzi anabainisha uwepo wa vikosi kazi vya kulinda tembo vijijini, huku Alex Shija, afisa mahusiano kutoka TAWA, anatoa wito kwa jamii kutambua wanyamapori kama hazina tuliyopewa na Mungu.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanapata hamasa ya kuhifadhi wanyamapori, lakini pia wanaachana na ujangili, lakini pia wanaongeza juhudi katika kupambana na wanyama wakali na waharibifu kwa ajili ya ulinzi wa mali zao, lakini na wanyama wakiwa salama.
Ninatoa wito kwa wananchi wote wanaopakana na maeneo yaliyohifadhiwa kwa waweze kutambua kwamba wanyamapori hawa ni hazina kwa taifa.
Uwepo wa mpango huo umeleta matokeo chanya kwa jamii na sasa wananchi wanaona neema waliyoikosa kwa miongo kadhaa.
Bila hivyo vikosi tusingekuwa na vyakula huko mashambani kwetu, hususan sisi hapa tunalima mpunga. Tuna lambo hapa tunalima mpunga, kilimo cha umwagiliaji tunaita skimu.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna vikosi, tulikuwa tunaumia sana. Tulikuwa tunateseka, kuta shamba moja huko wewe mwenyewe eka tatu nne, mtu mmoja huwezi kuzuia wanyama kuanzia wanyama 30 tembo.
Kwa ujumla ni watu ambao wamekuwa jirani na jamii na wanasaidia sana mambo ya jamii kwenye mambo ya kusaidia vikosi vya kuzuia tembo. Tunaletewa, wanaleta matochi, wanasaidia vijana.
Hatua hii inatajwa kuondoa migogoro baina ya wananchi na wahifadhi katika kukabiliana changamoto za wanyama wakali na waharibifu. Nikiripoti kutoka Bunda, Sospeter Mabirika, Star TV.
Serikali imezitaka shule binafsi kuendelea kuboresha mazingira ya ufundishaji kuendana na mtaala mpya wa elimu nchini unaotaka ufundishaji kwa vitendo zaidi kumjenga mwanafunzi kukabiliana na soko la ajira.
Afisa elimu sekondari wilaya Ilemela Sylvester Mlimi anabainisha hayo katika maonyesho ya sayansi na mahafali ya pili ya shule ya msingi Nebrix baada ya kushuhudia maonyesho ya sayansi yaliyofanywa na wanafunzi wa shule hiyo. Mlimi anaeleza kuwa iwapo wanafunzi watafundishwa kwa vitendo kama alivyoshuhudia katika shule hiyo, itarahisisha utekelezaji wa mtaala mpya wa elimu nchini.
Nimeshuhudia na nimeona kwamba wanafunzi wa Nebrix wanajifunza kwa vitendo. Kila jambo wanalolifanya hawafanyi kwa nadharia, na ndio mwelekeo wa serikali kwamba watoto wafundishwe kwa vitendo, waweze kuelewa, waweze kupata ujuzi na maarifa, ili wakapambane na maisha, ili wakasaidie taifa, ili wakawa wavumbuzi. Ndio lengo la serikali. Kwa hiyo Nebrix ni kushukuru na nimefurahi kuona kwamba watoto wetu wanajifunza kwa vitendo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Nebrix Baraka Mtamwega anabainisha lengo la kufundisha wanafunzi kuishi katika sayansi kwa manufaa ya serikali na jamii kwa ujumla.
Lengo la kuonyesha kwa vitendo jinsi gani watoto wetu wanavyokuwa kisayansi na kibunifu katika kukabiliana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia hasa katika karne yetu ya 21.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nebrix Oscar Mayunga anabainisha mafunzo ya sayansi waliofanya kwa shule zote za msingi mkoani Mwanza kuongeza ushirikiano na kuibua vipaji kwa watoto.
Wakati wa likizo ya mwezi Juni mwaka huu tulikuwa na kambi ya masomo ya sayansi, teknolojia, sanaa na ubunifu yaliyofanyika hapa shuleni. Mafunzo haya yaliwashirikisha wanafunzi wote wa shule za msingi mkoa wa Mwanza bila ubaguzi. Mafunzo haya yalifanywa na shule ya Nebrix kwa kushirikiana na makampuni ya Ujuzi Technology, Chemchem Africa na Shule Tech.
Tunatambua kuwa huu si mwisho wa safari yetu ya elimu, bali ni mwanzo wa hatua nyingine muhimu katika maisha yetu. Tunatarajia kuendelea na masomo ya sekondari na hatimaye kufikia ndoto zetu.
Suala lingine ambalo limesisitizwa ni taasisi mbalimbali kuendelea kuwekeza katika sekta ya elimu kutokana na serikali kuboresha mazingira ya uwekezaji, huku wakiendelea kuzingatia malezi bora kwa watoto, maadili na kujenga jamii iliyo salama. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Zaidi ya wakazi 39,000 wanatarajiwa kunufaika na huduma ya gari la wagonjwa katika kata ya Iparamasa wilayani Chato mkoani Geita baada ya serikali kupokea ombi lao na kulitekeleza.
Akitoa taarifa ya upatikanaji wa huduma za afya, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Chato Mandeki hiyo amesema serikali imeimarisha upatikanaji wa huduma za afya katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo kwa kutoa magari ya huduma za wagonjwa katika vituo mbalimbali vya afya, hali inayosababisha wananchi kupata huduma kwa wakati.
Daktari Samia Suluhu Hassan ametenda mema sana kwa wananchi hawa wa Iparamasa. Ametenda mema sana katika sekta zote, sekta za barabara, sekta za afya, sekta za maji, sekta za kila sehemu, ametenda mema katika eneo hili.
Akikabidhi gari la huduma ya wagonjwa katika kituo cha afya Iparamasa, mbunge wa jimbo la Chato Pascal Lucas amesema kukabidhiwa kwa gari hilo ni sehemu ya kutimiza ahadi zake alizozitoa kipindi cha kampeni wakati akiomba kura kwa wananchi wa kata hiyo.
Bado ahadi zangu ni zile zile. Mimi mpaka kuziacha hizi ni baada ya muda wangu kukoma. Niliwaahidi watu wa Iparamasa maendeleo. Bado dhamira yangu ni moja, niliwaeleza, na dhamira yangu ni kuwaletea maendeleo. Sitalala, sitachoka, hata kama niko hospitalini nipigieni simu, nipambane na shida zenu. Safari tumeshaianza na hatutaiacha. Nataka niwaeleze, mimi mbunge wenu, hiyo kazi inanipa mimi nishindwe kulala.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa kata ya Iparamasa jimbo la Chato Kusini wameshukuru serikali kwa kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya kwa kukarabati na kujenga miundombinu ya afya, upatikanaji wa dawa na kuongeza watumishi katika sekta hiyo.
Wakati mimi naingia madarakani 2020 kulikuwepo na changamoto hasa hii ya kituo cha afya kikuwepo, na wananchi wote katika kata hii ya Iparamasa walikuwa wanaenda kuhudumia katika wilaya ya Geita, lakini walikuwa wanaenda kwenye halmashauri ya Bukombe ni pamoja na Runzewe zaidi ya kilomita 80 kwenda na kurudi zaidi ya kilomita 100 na kitu.
Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru kutupatia usafiri wa gari, utatusaidia sisi wamama wajawazito na wagonjwa kwa ajili ya kutuwaisha katika hospitali ili tuweze, maana vifo vingi vilikuwa vinatokea, usafiri ulikuwa ni wa shida. Anaweza mtu akawa amezidiwa sana, lakini usafiri ukakosekana na akafariki hata bado hajafika katika hospitali hiyo kubwa.
Kama ukiangalia maeneo ya Iparamasa au kata ya Iparamasa hatuna usafiri, magari ni ya shida. Kwa hiyo tukiwa pikipiki ndio ikiwa tunakusaidia, lakini kwa sasa tunashukuru kwamba serikali imetukumbuka kutuletea gari hili ambalo la wagonjwa.
Na vijana wa Kitanzania wametakiwa kutumia vizuri fursa zinazotolewa na serikali pamoja na taasisi mbalimbali kupitia elimu ya mafunzo ya ufundi stadi ili kujiongezea ujuzi wa kujiajiri na kukuza uchumi kupitia fani hizo. Taarifa mwandishi wetu inasomwa studio.
Afisa maendeleo ya vijana wilaya Ilemela mkoa wa Mwanza Lucy Matemba amewaasa vijana wanaohitimu katika taasisi zinazotoa mafunzo ya elimu ya ufundi stadi kutumia fursa ya ujuzi walioupata kwa uaminifu na uadilifu ili kufikia malengo waliojiwekea.
Iweze kuwa chachu kwa nyie kuweza kujiajiri wenyewe, na kwa wale watakaopata nafasi ya kuajiriwa katika taasisi nyingine ambazo zinawahitaji, tunachowaomba na tunachowasihi mimi ni kwamba kitu cha kwanza kabisa ni uaminifu.
Mkuu wa chuo cha VETA Mwanza Mhandisi Henry Thomas Kasele amesema VETA Mwanza imejikita katika kufundisha umahiri vijana na wanawake ili kufikiwa malengo ya dira ya taifa, huku meneja kutoka shirika la maendeleo ya viwanda vidogo SIDO mkoa wa Mwanza Bakari Songwe akabainisha serikali inavyowezesha makundi ya wajasiriamali wadogo.
Wanawake na vijana ni sehemu kubwa ya idadi ya watu na ni nguzo muhimu katika maendeleo ya jamii, ya kijamii na kiuchumi. Dira hii inaweka kipaumbele.
SIDO na VETA tunafanya kazi kwa kushirikiana kwa pamoja na tunapokezana vijiti, kwa maana ya kwamba mnapotoka VETA basi unaweza kwenda SIDO kama unahitaji kuwa na kiwanda kidogo ama kurasimisha ufundi wako kuwa biashara.
Mratibu wa mradi wa Inclusivities Project Hangai Shila na mratibu wa mafunzo ya miradi ya VETA Kipawa Stanley Masanja Wamesema mafunzo hayo yamewapa ujuzi vijana wa kujiajiri na kuajiriwa.
Kutumia fursa zilizopo katika mazingira yao, hasa katika jiji la Mwanza, kuhakikisha ujuzi wanaopata wanaweza kubadilisha mawazo hayo.
Mfumo ambao tumekuwa tukiutumia kutoa mafunzo unaitwa mfumo wa visomo. Mafunzo hayo wameyapata kwa upande wa nadharia na vitendo.
Baadhi ya vijana walionufaika na mpango wa mafunzo hayo wameishukuru serikali pamoja na wadau kwa kuwapatia mafunzo.
Nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuliona hili, na juhudi zetu binafsi ndo zimetufikisha hapa ambapo leo tumefika.
Kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali kama kujihusisha na mambo yasiyofaa, madawa ya kulevya.
Mafunzo hayo yanayotolewa na Chuo cha VETA Mwanza yamefadhiliwa na Umoja wa Ulaya kupitia ushirikiano wa maendeleo Ubelgiji Enabel chini ya mpango wa sasa Green and Smart Cities, ukilenga kuwafikia zaidi ya vijana 350, ambapo hadi sasa vijana 175 wamenufaika na mpango huo.
Bonde la Pangani limewataka wakazi waishio karibu na vyanzo vya maji kuacha kusogeza mipaka na alama zilizowekwa kwa ajili ya uhifadhi wa vyanzo hivyo ili kuwezesha rasilimali maji kuwa endelevu.
Tusiendelee shughuli yoyote mpaka tutakapopeana taarifa. Kufanya lining ya mfereji sisi ni jambo jema sana, kwa sababu linapunguza upoteaji wa maji, lakini lazima lifanywe kwenye taratibu.
Ni mkurugenzi wa bonde la Pangani Segule Segule akiwa katika ziara ya kutembelea chemchemu ya Mungushi iliyopo katika kijiji cha Mlangarini wilayani Arumeru mkoani Arusha na kubaini kuondolewa na kusogezwa kwa alama za mipaka na mabango ya makatazo ya utumiaji maeneo ya vyanzo.
Ambapo sisi kama bonde la Pangani tulikuja hapa kuweka alama zetu za mipaka kwenye baadhi ya maeneo yanayozunguka chanzo cha maji cha Mlangarini ambacho kinahudumiwa na kinatumika kuhudumia vijiji karibu vitatu huko chini, upande wa chini, na kuna mradi mkubwa wa maji. Basi ukaguzi wetu umebaini yapo majaribio ya baadhi ya beacons kuhamishwa, lakini tumeyachukua haya, tutafanyia kazi. Nasi tumekuja hapa kujiridhisha hizi zilizoona kama zimecheza, tutaanza kufuatilia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wale ambao wamesababisha hii.
Kutokana na umuhimu wa chanzo hicho, wadau wa mazingira kijijini hapo wakaiomba bonde la Pangani kufuatilia hujuma hizo.
Lazima mfanye kiukanifu sana, muangalie, mjue ni nani amefanya jambo hili. Hawezi peke yake, ilikuwa muda mrefu limekaa pale kuja kuhamishwa hapa. Kuna kitu kinachoendelea. Na kitu hicho kiendelea, mfanye kwa uaminifu. Mkuu wa wilaya nakala iko hapo na viongozi wote wa chama wa serikali wote wawe wapi? Maeneo haya, ili kubainisha maeneo haya. Maana tuna vijiji kama kata tatu zinatumia maji haya. Taasisi nyingi, wananchi wengi sana wanatumia maji haya.
Elibariki Lema ni mwenyekiti wa kijiji cha Mlangarini, anasema chanzo hicho kinategemewa na zaidi ya kata tatu.
Kijiji chetu cha Mlangarini kinatumia maji yote yanayotoka hapa, chanzo cha maji hapa maeneo ya Tanzania Flowers hapa. Kwa hiyo tukisema tuchezee, basi kijiji kizima kinakufa, kina watumia maji. Maana kijiji inatumika kama kata tatu, Mlangarini, kata Mlangarini, Bwawani na Nduruma. Wote tunatumia hichi chanzo cha maji. Kwa hiyo kama sisi kijiji, kwa sababu chanzo kiko kwetu, ndio maana unaona tunakilinda ili kiweze kutumika kwa wananchi wengine wa sehemu husika na pia na sisi kwa ujumla wetu.
Diana Rose Charles, Star TV, Arusha.
Na viongozi wa dini mkoani Mwanza wameziomba serikali zote duniani kuacha kuingilia uhuru wa dini ili kuendelea kudumisha amani na ushirikiano baina yao na serikali katika kufikia kusudi la Mungu duniani, kuhubiri Injili na kuleta habari njema kwa watu wote.
Katika mkutano wa pamoja wa kwanza wa wachungaji wa dunia uliolenga kutetea uhuru wa dini na ubunifu wa Kristo, baadhi ya viongozi hao wamesema ni vigumu kutenganisha dini na siasa, hasa pale wanapokemea baadhi ya mambo ambayo hayaendi sawa.
Sasa hivi upendo umepoa. Sasa hivi watumishi wa Mungu tunafanyiwa mambo ya kikatili kwa kadri mtu anavyojisikia yeye, lakini mbele za Mungu haipendezi, na Mungu anasimama kwenye haki. Na kama Yesu anakuja kulichukua kanisa, Mungu habagui dini, habagui, anachotaka ni anayeamini.
Vurugu sasa, unapowakandamiza watu wa dini unaharibu kila kitu. Serikali naomba isikie na ijue kwamba bwana, siasa na dini huwezi kuzitenganisha, ziko pamoja tu.
Lakini sasa tutembee katika uhuru wa watu waabudu kwa uhuru na amani na furaha.
Uhuru wa dini, viongozi wa dini wapewe kipaumbele, wana uhuru wa namna ya kuweza kuabudu, lakini pia hao hao viongozi wa dini sisi tuko mstari wa mbele pia kuiunga serikali yetu kupitia sheria ambazo imeziweka.
Viongozi hao wa dini wamewaomba wasimamizi wa sheria kusimamia kwa uadilifu nyadhifa zao wanazopatiwa serikalini na kuacha kuwaona wabaya wanapohubiri haki.
Kwa hiyo kwao kusikia haki isilete uadui, ni kile kile ambacho wamejifunza kwenye misingi ya imani zao. Kwa hiyo tunapotamka jambo hili leo kwamba haki itendeke, hatuhamasishi vurugu, hatuhamasishi uasi.
Hivyo mimi ningeomba kama serikali ya ulimwenguni kote watengeneze mazingira kupatanisha, kuwataka watu wenye serikalini watafute eneo fulani waunganishe na dini, waweke mazingira ya amani. Lengo amani itawale. Lengo amani bila haki haviendani, itangulie haki ndiko amani ije.
Kupitia kikao hicho, viongozi hao wa dini wameungana na viongozi wenzao wa Kikristo duniani kote kuiomba serikali ya Korea Kusini kumwachia mwanzilishi na mwenyekiti wa kanisa la Yesu la Shincheonji, hekalu la Hema la Ushuhuda, Mr. Lee Man mwenye umri wa miaka 95 aliyekamatwa Juni 24 mwaka huu kwa tuhuma za makosa ya kisiasa.
Mtazamaji, taarifa hii inahitimisha habari za kitaifa. Tuende mapumziko mafupi, nitakaporejea hapa utakuwa ni saa wa jicho letu mkoani.
Star Times leo kuna raha, tumejiamulia kukupa raha.
Star Times tumejiamulia kukupa raha. Mteja wa Star Times Antena lipia nyota kwa shilingi 11,000 kwa mwezi, tukupe mambo bure mwezi mzima, na ukilipia mambo kwa shilingi 17,000 kwa mwezi tutakupa uhuru mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia uhuru kwa shilingi 23,000 kwa mwezi watapata raha kwa siku 5 zaidi bure. Kupitia ST Swahili tunakupa raha zaka kibao, ikiwemo Bongo Movie kila Jumamosi na Jumapili saa 10 kamili jioni, pamoja na Nigerian Movie kila Jumamosi na Jumapili huku watoto wakipata raha ya katuni kali ya Boonie Bears kila siku saa 10 kamili jioni.
saa 1 kamili jioni,
Kwa wapenda Hollywood movies, pata raha ya latest movies kila siku kupitia TNT Africa. Na bado kwa wewe mteja mpya wa StarTimes, tumejiamulia kukupa raha kwa bei kitonga. Rikoda ya dish utaipata kwa shilingi 50,000 tu badala ya shilingi 56,000. Upate wapi kwingine?
Tumejiamulia kukupa raha.
The future is intelligent. The future is here. Are you ready to shape the world with artificial intelligence? At St. Joseph University in Tanzania, study the Bachelor of Science in Artificial Intelligence and Machine Learning with cutting-edge tools, hands-on experience, and globally recognized certifications. Graduate with more than just a degree. A degree in artificial intelligence and machine learning, Intel and NEC professional certificates, and the skills to lead tomorrow's digital world. Join the next generation of innovators. St. Joseph University in Tanzania, where your dreams are nurtured.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu, huu ni saa wa jicho letu mkoani.
Kampuni ya Geita Gold Mining Limited GGML na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete zimeingia katika ushirikiano wa kimkakati wa miaka 3 kugharamia upasuaji wa moyo kwa watoto 300 kila mwaka, ikiwa ni uwekezaji wa shilingi bilioni 1.2 utakaosaidia kupunguza pengo la gharama za matibabu zinazozikabili familia zenye uhitaji. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Chini ya hati ya makubaliano, GGML itatoa msaada wa kifedha kugharamia upasuaji wa moyo kwa watoto 100 kila mwaka. Kwa kipindi cha miaka 3, watoto 300 watafikiwa kwa matibabu. Dr. Peter Kisengi, mkurugenzi mtendaji wa JKCI, amesema magonjwa ya moyo yanaongezeka kwa kasi na mengi yanawapata watoto, na kati ya watoto 100 wanaozaliwa wawili wana matatizo ya magonjwa ya moyo. Na kwenye vizazi zaidi ya milioni 2 kwa mwaka, Tanzania wapo watoto 13,000 watakuwa na matatizo ya moyo. Kati ya hao 400 watahitaji upasuaji wa haraka na wengine kuzibwa matundu ili kuokoa maisha yao.
Kuishukuru sana Geita Gold Mine, kwani mwaka jana waliweza kusaidia watoto 13 na leo tunaandika historia mpya. Geita Gold Mine inaenda kuwasaidia watoto 100. Watoto wengi wanatoka katika kanda ya Ziwa ambapo tuna ndio wanaoongoza wanapofika pale JKCI. Kwa hiyo watoto hawa wanakwenda kufaidika na uamuzi ambao umefanywa na management ya Geita Gold Mine.
Serikali imekuwa ikitoa asilimia 70 na wadau asilimia 30, ambapo GGML ushirikiano huu ni hatua muhimu ya kupanua juhudi za taasisi hizo mbili katika kuboresha upatikanaji wa huduma za kuokoa maisha kwa watoto wenye uhitaji wa matatizo ya moyo.
Kwa hiyo walituomba tuungane nao katika kusaidia hiyo program na sisi tumeridhia, na leo hii tumesaini makubaliano hayo ambayo yatawezesha kila mwaka watoto 100 ndani ya miaka 3 kuweza kunufaika na hiyo huduma ambayo itatolewa na JKCI. Mchango wetu ni wa milioni 400 kwa kila mwaka kwa miaka 3 ambayo itakuwa ni bilioni 1 na milioni 200.
Ushirikiano huu unalenga kuboresha upatikanaji wa matibabu muhimu ya moyo hususan kwa watoto wanaotoka katika familia zenye uhitaji, sambamba na kuimarisha uelewa kuhusu afya ya moyo na mishipa ya damu, huduma za kinga na utoaji wa huduma za afya kwa jamii.
We look forward to this 3-year relationship, and hopefully it becomes a successful one. And we don't know what the future holds, but I hope this relationship continues. But other than that, I'd like to say, obviously, thank you.
Aidha, JKCI inaongeza wigo mwingine muhimu katika juhudi hizi za kuunganisha msaada wa GGML katika huduma za kinga na afya ya jamii na upatikanaji mpana wa huduma za matibabu ya kibingwa kwa watoto kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu katika habari za biashara na uchumi. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imedhamiria kuongeza juhudi katika ujenzi wa vituo vya utoaji wa huduma ili kurahisisha utoaji wa huduma mijini na vijijini na kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato. Abdullah Pando anafafanua.
Akizungumza na watendaji, wafanyabiashara na wananchi wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika kituo cha TRA kilichopo katika eneo la Kizimkazi visiwani Zanzibar, Waziri wa Fedha Tanzania Balozi Khamis Mussa anasema kituo hicho ni muhimu katika kuimarisha huduma za serikali pamoja na kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato na kuwafikishia wananchi huduma karibu.
Haya ambayo yanaendelea ya ujenzi wa ofisi kama hizi, Kamishna Jenerali amesema kuanzia mwaka huu tunajua tuna sehemu nyingine ambazo zinahitaji kujengwa makazi hasa kwenye mipaka, vituo vya mipaka. Tulishakubaliana utaratibu wa kupatikana fedha tuweze kujenga majengo kwa ajili ya wafanyakazi wetu waliopo kwenye mipaka waishi katika mazingira mazuri. Tunaimarisha huduma hasa za forodha.
Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Yusuf Juma Mwenda anasema ujenzi wa kituo hicho cha Kizimkazi ni sehemu ya kuimarisha huduma, ila pia ni fursa ya kuwafikishia elimu ya kodi wa wananchi mbalimbali na umuhimu wake.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa huduma za ujenzi wa barabara zitaenda kwa kasi zaidi. Sasa ujenzi wa vituo vya maji utaenda kwa kasi zaidi. Sasa huduma za utalii zitaenda kwa kasi zaidi.
Uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kijiji cha Kizimkazi ni sehemu ya shamra shamra ya tamasha la Kizimkazi, ambapo imetajwa ni mwanzo mzuri wa mpango mkuu wa TRA wa kuwafikishia huduma wananchi katika miji na vijiji mbalimbali nchini Tanzania. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Na halmashauri ya wilaya Chalinze mkoani Pwani imefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 30 kwa mwaka wa fedha 2025-2026 ambazo zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya na miundombinu ikiwemo ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa. Josephine Mwiswaga ana taarifa kamili.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, Ramadhani Posi, wakati akizungumza kwenye kikao cha mwisho cha baraza la madiwani kwa mwaka wa fedha 2026/27 cha halmashauri ya Chalinze.
Tumekusanya bilioni 30.02 kwa maana kwamba tumekwenda zaidi ya bilioni 8. Shukuru sana Mheshimiwa Rais, tumepata fedha ambazo licha mapato ya ndani kwa ruzuku. Juzi tumepokea milioni 528 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari pale karibu na Chalinze Mzee. Tumepokea tena fedha zingine, tumejenga shule za msingi. Kwa hiyo tunashukuru sana, endelee kutuunga mkono. Mwenyezi Mungu ambariki sana, ampe maisha marefu rais wetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Chalinze Leoni Mgweno amesisitiza watendaji wa halmashauri hiyo kuendelea kutekeleza bajeti kwa kuzingatia mahitaji ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2050.
Manake sisi kwa sababu tumepitiliza budget, maana kuna mambo ambayo tulitakiwa pengine kuyatekeleza mwakani, tunapata fursa ya kuyatekeleza mwaka huu. Kwa mfano, tuna ujenzi wa shule ya English medium na vitu vinginevyo vingi. Manake sisi kupitia, kwa sababu tumeshazidi, tutakwenda kuyafanya baadhi ya mambo manake kabla hata ya mwaka wa fedha tarajiwa uliopangwa.
Mwakilishi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani Rashidi Bagdela ameiagiza halmashauri ya Chalinze kuangalia fursa zinazokuja kupitia ujenzi wa ujio wa bandari ya Bagamoyo.
Bandari ikianza ni fursa kubwa sana kwa watu wa Bagamoyo na ni fursa kubwa sana kwa watu wa Chalinze. Kwa hiyo sasa tuanze kujiandaa kupokea hiyo fursa mapema zaidi, na kama ikiwezekana tuanze kutengeneza mipango kazi ya kutumia zile fursa ambazo zitakuwa zinakuja.
Kupitia mapato hayo tayari wameanza ujenzi katika sekta ya elimu, afya, soko kubwa la kisasa, taa za barabarani, miundombinu ya barabara, lakini pia wamenunua gari ya aina ya katapira kwa ajili ya ukarabati wa barabara hususani zile za vijijini pindi zinapoathiriwa na mvua, na kubwa zaidi wameanza ujenzi wa mpira wa kisasa mkubwa unaojengwa katika halmashauri ya Chalinze. Nikiripoti kutoka mkoani Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi nitakuletea habari za mataifa mbalimbali.
PBZ Bank sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri, Tanzania.
Karibu sana mtazamaji katika habari za mataifa mbalimbali. Mgogoro wa mlango wa bahari wa Hormuz unazidi kuimarika huku Washington ikiashiria kizuizi kisicho na kikomo na mhimili wa upinzani wa Iran ukizindua mashambulizi katika eneo lote. Charles Machugo ametuandalia undani wa habari hizi.
Huku mzozo katika mlango wa bahari wa Hormuz ukionyesha ishara ndogo ya mafanikio, Marekani inaongeza shinikizo kwa Iran ikionya kuhusu kizuizi kisichokuwa na kikomo cha kutengwa kwa kiuchumi kusikokuwa na kifani. Wakati wa ziara yake Panama, waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth amesema Washington inaweza kuendeleza shughuli zake za majini kwa kipindi kisichokuwa na ukomo kwa kuzunguka meli za kivita katika eneo hilo. Kamandi kuu ya Marekani imeongeza zaidi uwezo wake wa kivita usiokuwa na rubani wa Washington kwa kuzindua kikosi chake cha kwanza cha kimataifa cha ndege zisizokuwa na rubani zenye vikoa vingi. Mpango huo uliopewa jina la kikosi kazi cha Falcon umeundwa kuunda kikosi cha umoja cha kuzuia kwa kuunganisha uwezo wa ndege zisizokuwa na rubani za Marekani na za kikanda, ingawa maafisa bado hawajafichua ni washirika gani watashiriki. Kuzorota kwa mazingira ya usalama wa baharini kunazidisha wasiwasi kuhusu usambazaji wa nishati duniani, huku shirika la nishati la kimataifa likitabiri kuwa usambazaji wa mafuta kushuka kwa mapipa milioni 4.3 kwa siku kwa mwaka huu, huku hesabu za mafuta zikipungua. Sasa tuangazie hali ya Colombia. Wakolombia wanaendelea na utafutaji mkali wa waathiriwa na manusura wanaowezekana wa tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa kipimo cha 7.4 lililotokea mapema Jumatatu. Karibu watu 4,000 walijeruhiwa na watu zaidi ya 300 wameuawa, idadi inayotarajiwa kuongezeka kadri miili zaidi inavyopatikana. Kufikia siku ya nne, kipindi muhimu cha saa 72 cha kuwapata manusura wakiwa hai kilikuwa kimepita kwa muda mrefu, na timu za uokoaji zilisitisha utafutaji wa mtu mmoja mmoja aliyenaswa kwa saa 9 asubuhi baada ya dalili za mwisho za maisha kutoweka. Tofauti na nchi nyingine katika eneo hilo ambazo zimekabiliwa na majanga kama hayo, serikali mpya ya Colombia ikiwa ofisini kwa chini ya wiki moja imekataa kuruhusu timu za kimataifa za utafutaji na uokoaji zilizofunzwa, ikiwa ni pamoja na zile kutoka Mexico, kusaidia, uamuzi uliothibitishwa na Rais wa Mexico Bi Claudia Sheinbaum. Manusura wamepoteza kila kitu, sasa wanalala katika mbuga wakitegemea michango kutoka kwenye makanisa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na raia wa kawaida badala ya serikali. Kwingineko, mlipuko wa Ebola mashariki mwa DR Congo sasa ni wa pili kwa ukubwa duniani kuwahi kurekodiwa, ukiua takriban watu 50 kila siku na kuenea kwa kasi zaidi kuliko janga lolote lililopita. Wafanyakazi wa kitengo cha afya katika jimbo la Ituri wamezidiwa, huku vituo vya matibabu vikishambuliwa na kituo cha pili kinachojengwa kikikabiliwa. Kutoaminiana na hofu vinawafanya baadhi ya wagonjwa kukaa nyumbani na hivyo kuhatarisha maambukizi mengi katika kambi ambapo watu milioni 1.3 walikimbia makazi yao wanayoishi. Mgogoro huo wa Ebola unaleta hali ya dharura ya kibinadamu, ikiwa ni pamoja na kuhitaji kwa haraka misaada ya dharura, huduma za afya na uokoaji wa maisha ya watu walioathirika na kusambaa kwa ugonjwa nchini humo. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Mji wa El Obeid ya Sudan bado uko chini ya shinikizo kubwa, huku vikosi vya usaidizi wa haraka vya kijeshi vikianzisha upya shambulio lao katika mji mkuu wa Kordofan Kaskazini.
Kikosi cha RSF pia kimeongeza mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani kote nchini humo kwa wiki hii baada ya hivi karibuni kupoteza nafasi katika vita vyake na jeshi la Sudan. Mgogoro huu ulianza April 2023 na umeunda kile ambacho Umoja wa Mataifa unakieleza kama mgogoro mbaya zaidi ya kibinadamu duniani. Hali hii inahitaji juhudi za kiutu, msaada wa kibinadamu na utatuzi wa migogoro ili kuleta utulivu na usalama kwa watu wa El Obeid na maeneo ya jirani.
Mtazamaji, ni Charles Machugu hiyo na habari mbalimbali za kimataifa. Tena mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutadunda dunda na kutereza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
From the grandest stage, the badges change, but the passion remains.
It's a special goal. Cometh the hour, cometh the man. This football is from the heavens. What a story this is.
10 months of drama lie ahead. The stage is set.
Mahali pekee kwa soka bora duniani ni SuperSport. Jiunge na DStv kwa shilingi 15,000 tu. It's on.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu huu ni Sawa Jicho. Karibu sana katika habari za michezo na burudani. Tuanzie kwa wana Lunyasi Simba Sports Club. Wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba wametakiwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni za klabu hiyo kwa lengo la kuachana na mihemko inayochochea migogoro, hali inayoweza kusababisha kutofikia malengo ya timu hiyo. Abdullah Pando na taarifa hii.
Akifungua tawi la klabu ya Simba Mwanakwerekwe kwa Mwarabu visiwani Zanzibar, mjumbe wa kamati ya katiba Ustaz Masud anasema kufanya hivyo kutasaidia kuepuka changamoto za migogoro na uvunjifu wa nidhamu katika klabu ya Simba. Sambamba naye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba ya zamani Hassan Dalali.
Ya Simba haihitaji wanachama ambao ni waongo, wagombanishi, wazushi. Katiba ya Simba inahitaji mwanachama awe mwaminifu, mwenye tabia njema, mkweli, mwenye kumuongoza mwenzake anapoona anakwenda sivyo. Kwa hiyo kwa muktadha huo hata migogoro inakuwa hakuna.
Kuanzia leo hili tawi limekuwa tawi rasmi la Simba kama matawi mengine yoyote nchi nzima. Hatuwezi kwenda tukarudi, kwenda tukarudi, hapana. Mwenyekiti, nimelifungua tawi kuanzia leo, hili tawi la Simba.
Asante.
Na mfanye kazi za Simba.
Naye mwenyekiti wa kanda ya Zanzibar klabu ya Simba Mohamed Kajole anasema uzinduzi wa matawi ya Simba visiwani Zanzibar ni kupanua wigo wa matawi hayo katika kisiwa cha Unguja na Pemba. Lengo ni kuongeza wanachama, akiwa na mwenyekiti wa tawi la Simba Mwanakwerekwe kwa Mwarabu Mustafa Omar Said.
Tumejipanga kuhakikisha kwamba wanachama wanakuwa wengi sana Tanzania. Baada ya mfumo wa Simba sasa kuingiza hela kwa njia za benki, tutafaidika sana tukipata wanachama wengi, na ndio lengo, na bado matawi yataendelea kufunguka, si Zanzibar si Pemba, tunaendelea.
Naasa kwamba tuwe na moja, tuwe na umoja, tushikamane, tulijenge tawi letu, tuweze kuendelea na wageni kupata wanachama wapya. Sasa hivi tuna wanachama 105. Kwa kufunguliwa tawi hivi leo na hamasa tuliyopata, tunaweza tukapokea wanachama zaidi ya 50 mpaka 100. Tunaweza kuwa tawi kubwa Zanzibar lenye zaidi ya watu 200.
Uzinduzi wa matawi hayo ya Simba umefikia matawi 23 ya Simba katika visiwa vya Zanzibar. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Na timu ya Pamba Jiji FC imeshindwa kutamba kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji FC uliochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Tupate taarifa zaidi.
Kocha mkuu wa Pamba Jiji FC Francis Baraza amesema mchezo baina ya timu hiyo ulikuwa na ushindani na alama moja walioipata ni mwanzo mzuri licha ya kuwepo kwa wachezaji ambao hawajawatumia kwa sababu mbalimbali ikiwemo vibali.
Nimeridhika maanake ukiangalia mtu kama Baus nafikiri kwa uwanja huu amefanya mazoezi mara moja, hii ya pili.
Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Vincent Mashami amesema ukosefu wa umakini na safu ya ushambuliaji ndio sababu ya kutoibuka na ushindi wa alama tatu dhidi ya Pamba Jiji FC. Wamezingatia maelekezo aliyowapa.
Ligi ni marathon na jinsi nilivyosema mwanzo, kila timu haitaki kupoteza mchezo wa kwanza.
Kufuatia mchezo huo, msemaji wa Pamba Jiji FC Moses William amezungumzia kuhusu mkataba na wadhamini wa timu hiyo kampuni ya Jambo, huku msemaji wa Dodoma Jiji FC Moses Mpunga akisema wachezaji wao wameonyesha uwezo mkubwa na kuwa na matumaini ya mechi inayofuata.
Lakini sisi kama club hii alama moja, yes, inaweza ikaonekana ni ndogo kwa mategemeo ya watu. Pia ni moja tu, Darwesh Saliboko. Kwa hiyo tuna vyuma kwelikweli kwenye benchi.
Baada ya mchezo huo, Pamba Jiji itawakaribisha Simba Agosti 19 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, wakati Dodoma Jiji ikicheza na Mbeya City Agosti 19 mkoani Mbeya.
Mtazamaji, sasa tuungane naye Godlisten Kitomari kwa habari za michezo za kimataifa.
Kocha wa Manchester United Michael Carrick amesema anaamini timu yake inaweza kuwa miongoni mwa klabu inayowania taji la ligi kuu msimu huu, lakini amesisitiza kuwa klabu hiyo inahitaji kufanya usajili zaidi. Carrick anaamini kikosi cha United kina uwezo wa kupambana kwa ajili ya taji, lakini uongozi wa klabu unatakiwa kuongeza wachezaji wenye ubora kabla ya dirisha la usajili halijafungwa. Kinachozua mjadala wa kiwango cha fedha ambacho Manchester United imetumia kwa ajili ya usajili wa sasa, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa imetumia pauni milioni 83 kufanya usajili, kiasi.